Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuumiza most especially hapa 255 Bongo Tanzania ni kuona nguvu kazi inaweza kupotea. Vijana wadogo, mabinti wawili wa mama mmoja wameweza kupoteza maisha. Kila mmoja anafahamu kabisa kwamba Novemba 16 ya mwaka 2024 ni siku ambayo Watanzania tutaweza kuisahau kutokana kwamba gorofa moja ambalo linapatikana katika maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Msimbazi, karibu kabisa na duka la Sandaland, moja kati ya gorofa la kibiashara ambapo watu wengi walikuwa wakiendelea na biashara zao, wengine wameenda kununua mle bidhaa, waliweza kuporomokewa na gorofa na kuweza kufunikwa na kifusi cha gorofa hilo. Mpaka this time around, taarifa tulionayo hapa mezani, watoto wawili, mabinti wawili wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 na 27 wameweza kupoteza maisha ndani ya gorofa hilo, na ni moja kati ya story ambayo inaweza kuleta hisia tofauti tofauti kutokana kwamba ni mabinti ambao ni wa mama mmoja, na kama we ni binadamu unaweza kuangalia the way ambavyo mama huyu ameweza kukutana na machungu kiasi gani na imemtouch kiasi gani kuweza kupoteza mabinti wawili katika ajali ambayo imetokea Kariakoo. Watu wako chini wanatuma jumbe tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kwamba hali inazidi kuwa sio nzuri kutokana kwamba wanakosa hewa, lakini pia joto la Dar es Salaam kila mmoja analifahamu na wako chini ya kifusi. Ukiachana na joto pamoja na hewa, hawana chakula tangia jana, lakini pia hali wanavyopumua kidogo sio nzuri. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea, tuweke katika maombi, pengine Mwenyezi Mungu ataweza kuwaangazia nuru yake na kuweza kuwabariki. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunapenda kutoa pole kwa familia zote na watoto ambao wameweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine na ajali hii, kutokana kwamba mali zimeweza kupotea, lakini fedha zimepotea, watu pia hawaonekani. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya janga ambalo taifa inazidi kulia kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Usisahau kuweka maoni yako ya comment section na sign out. Boom shakalaka.